Ole wao washerati, ole wao waabudu sanamu, hao hawataingia kamwe. Ile ziwa la moto linawasubiri, na hii dunia inaenda kuisha. Hata kama Yesu atarudi kabla yako, lakini ukifa tu ni hukumu, hakuna cha kukusalia. Na dini zimedanganya watu kwamba ukifa takusalia uende mbinguni. Wamekudanganya wewe, ndio maana wamekulia sadaka yako, kwa sababu huna akili ya kujiuliza. Baada ya kufa ni hukumu. Matendo ulikuwa unaishi nayo duniani ndiyo yanafuatana na wewe. Kama ulikuwa ni mlevi, makreti yajipanga nyuma huku yanakufuata makreti. Kama ulikuwa kahaba, makahaba yanajipanga huko nyuma, unashangaa msururu hapa na kona ikaka, yote yamekufuata wewe, kwa sababu Biblia inasema matendo yao yafuatana nao. Kila mmoja anayekufa katika dhambi, matendo yake yanafuatana naye. Kama alikuwa mzinzi, hivyo hivyo yatakufuata mpaka wengi utauliza, we tulionana wapi? Asema unakumbuka kule kule sijui wapi Kasekese tulionana. Ndipo utakapolia na kusaga meno. Kama utakuwa huna meno, utasaga mapengo, kwa sababu hukumu ni kubwa sana. Utalia, utajuta, kwa nini nilifanya haya? Ni heri jioni ya leo umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu Yesu ni mwamba. Ukimpata Yesu utajuta. Yesu hajawahi kuaibisha mtu, lakini shetani kazi yake ni kuaibisha watu.